Ni mkubwa, hawakukubalika. Viongozi wakasema hii ni injili ngeni ambayo inaletwa, hao vijana wasitopishwe, wasiendelee kuhubiri. Usiku Ellen White anapata maono, anaonyeshwa kitabu kikubwa kinashuka kutoka mbinguni, kinaelekea kwenye makao makuu ya kanisa la Wasabato. Anasema wakati nimekiona kikishushwa nikafurahia na kushangilia, nikimwambia Mungu umetuletea kitu. Anasema lakini ghafla minyororo ikawa imefunga kile kitabu na kurudisha tena juu. Anasema nililia usiku kucha na kumuuliza Mungu ni nini. Anasema ni kwa vile nimeleta ujumbe wangu wa haki kwa njia ya imani, lakini umekataliwa, ninauondoa. Ndio kwa mara ya kwanza na yeye akawaita wale vijana akina Waggoner, akaambia hebu nielezeni hiki kitu ambacho Mungu amewapa ni nini. Wakaanza kuelezea damu ya Yesu na nguvu yake, wokovu tunapataje, tunatembeaje tukiwa na uhakika wa wokovu bila kujali changamoto za maisha, ya kwamba tumeokolewa, tuwe na ujasiri wote. Na yeye akaanza kufundisha, anamsimulia mtoto wake, anamwandikia barua yake. Wale mnao Google mnaweza mkakutana na hii barua huko kwenye mitandao mkaiona. Anamwambia kijana wake, nimeona nguvu ya injili kwenye makambi baada ya kuwaambia watu juu ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Anasema naam, nimewaitisha wito wakajitoa. Anasema kilichonishtua ni kwamba idadi kubwa ya waliojitoa ni wachungaji. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Idadi kubwa kabisa. Anasema nimeshtuka kuona kwamba ni wachungaji. Maana yake ni nini? Nikisimama kuhubiri hapa nitakwambia kile ninachokijua. Kama sijampokea Yesu binafsi, mimi ninayeongea na wewe, siwezi kukufanya wewe umpokee Yesu. Haiwezekani. Ni lazima nikuambie kitu ambacho mimi mwenyewe kimegusa maisha yangu. Nikikwambia wokovu ndani ya Kristo umegusa maisha yangu, nikwambia kwamba Yesu ana mamlaka aliyonipa, nikuambie jinsi ambavyo nimeona matokeo katika maisha yangu, uzoefu wangu binafsi, huyu Yesu ninamjuaje? Ndipo na wewe utamtamani huyu Yesu. Haleluya. Kabla sijaingia hapa, mchungaji wa kanisa hili alikuja hapa, anaenda kufanya huduma mahala fulani hapo hospitali asubuhi ya leo, amewahi hapo. Akaniambia, Pastor, kuna mtu amenifuata, nilimwelekeza kwako juzi juzi hapa. Alikuwa na mgonjwa yuko Muhimbili. Yule mgonjwa alikuwa anaishiwa na damu, kila wakati wakiweka damu inaisha, damu inaisha, damu inaisha hapo Muhimbili. Na nikana kwamba alikuwa anasubiri tu. Anasema lakini ulikuwa hujajua hiki, nikuambie. Nikamwambia mchungaji nieleze. Anasema mgonjwa amepona na anabatizwa Sabato hii ijayo. Sasa nataka na ulikaa hapa kidogo akili yako ifunguke. Huyu mtu ambaye mchungaji ameniambia hajakanyaga hapa, yuko lakini amepokea muujiza, ila aliyeko humu ndani anasubiri mpaka ashikwe mkono. Umeona kwamba si ndio tunazuia wenyewe? Ngoja niangalie kama nitapata ushuhuda huyu aliyenitumia wa ambaye pia alikuwa hapo na hata sasa hatujaonana uso. Nimeona. Anasema, mtumishi, ni machozi ya furaha. Namshukuru Mungu sana sana. Nimekuja hapo Magomeni Alhamisi asubuhi na jana Ijumaa. Ina maana hii message nimetumiwa lini? Hii si ni ya jana, yesterday ndio, saa 5:41. Anasema huwezi amini, jana nilichelewa, nilikuja ila nilikuta unahubiri mwiba wa Paulo na aina za miiba kwetu. Nikajiuliza, Yesu, na mimi nitafika level ya kuongea na wewe kama rafiki tunapiga story? Ila nilikuwa na maumivu ya mgongo sana, ila jana sikusikia mpaka leo. Jamani, Yesu yupo na anaponya. Kwa yote haya nayokuambia, natamani ukitoka hapa nenda fanyia mazoezi imani, ukijua huyu Yesu yuko ndani yako. Hebu usimfanye Yesu ni wa mtu fulani.
Mfanye huyu Yesu ni wa kwako. Ameongea mzee Nyando asubuhi hapa, anasema ni wa kwangu mimi, ni wa kwangu. Sikilizeni, ifikie hatua tunatafuta msaada kwa vitu vinavyohitaji karama za Roho tu. Haleluya. Yaani kuna kitu nasema lakini hiki nitafute mtu ambaye amepewa hii karama. Ni sawa na madaktari. Huwezi kumkimbilia specialisti kwa malaria ya chloroquine. Ni matumizi mabaya ya nguvu na elimu. Kabla hujatafuta msaada, tumia mamlaka yako kwanza. Mathayo 28, andika hii. Fungu la 18 mpaka la 20. Yesu anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Hii ya mwisho ndio nataka uibebe kabisa. Nami tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Pale chumbani kwako Yesu yuko na wewe. Ndio maana tunahubiri hapa online, lakini kuna mtu anapokea uponyaji yuko Kongo. Sisi hatupo Kongo, ila Yesu yuko Kongo. Sisi hatuko Ujerumani, lakini Yesu yuko Ujerumani. Yaani sisi ni kama chombo tu kinatumika kupitishia nguvu ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yote.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.